Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa mara nyingine tena kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa makubaliano ya awali ya ujenzi wa bandari za uvuvi hapa Unguja katika eneo la Mpigaduri na kule Pemba katika eneo la bandari ya Mkoani. Niseme tu kwamba huu ni mwendelezo wa ushirikiano wetu na sekta binafsi katika kukuza uchumi wa Zanzibar. Nimefurahi kuwa hapa leo kwa mara nyingine kushuhudia utiaji wa saini wa mradi huu mkubwa ambao kama nilivyosema unajumuisha bandari za uvuvi Unguja na Pemba. Sasa mradi huu kama tulivyoelezwa ni kwamba utahusisha ujenzi wa maegesho ya meli za uvuvi yenye gati 5 kwa upande wa bandari ya Mpigaduri hapa Unguja na gati 2 kwa bandari ya Mkoani Pemba. Aidha, kutakuwa kuna ununuzi wa meli za uvuvi kwa ajili ya uvuvi wa bahari kuu. Kutakuwa kuna ujenzi wa chelezo cha kujenga na kutengeneza meli hapa hapa Zanzibar. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza boti ndogo ndogo kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza nyavu na zana za uvuvi mbalimbali. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kusindika minofu ya samaki, yani fish processing plant. Kutakuwa na ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mbolea itayotokana na mabaki ya samaki. Kutakuwa na ujenzi wa soko la mnada wa samaki la kimataifa, yani International Fish Auction Market. Kutakuwa na ujenzi wa majokofu mbalimbali ya kuhifadhia samaki, yani cold storage facilities, na ujenzi wa chuo kikuu cha kufundishia uvuvi na ubaharia. Bila shaka sote tunakubali kwamba huu utakuwa mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao utachukua eneo kubwa kutoka Mpigaduri mpaka karibu na Bwawani. Kwa maana hiyo ni kwamba ukitekelezwa, uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa haraka sana. Ujenzi huu utafanyika kwa mashirikiano baina ya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar na makampuni 5 au makampuni 12 samahani, kutoka nchi 5 za Norway, Ujerumani, Spain, Korea Kusini na Marekani. Nimesimama hapa kwanza kuwashukuru wabia wetu ambao wameona umuhimu wa kutuunga mkono katika kuleta miradi mbalimbali hapa Zanzibar. Pili, nataka niendelee kuwasihi wawekezaji mbalimbali kuja Zanzibar. Miradi bado tunayo mingi. Na niseme tu kwamba serikali itaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa utaratibu wa aina tatu. Ya kwanza itakuwa miradi ya miundombinu ya kibiashara. Na mfano mzuri ni ule mradi tuliotia saini wiki iliyopita ya bandari ya Mangapwani na Bumbwini. Lakini mfano mzuri mwingine ni bandari hii ya Mpigaduri ambayo ni maalum kwa ajili ya masuala ya uvuvi. Lakini bado tuna miradi ya umeme ambayo tumetia saini leo hapa vile vile, kwa sababu miradi hii mikubwa itahitaji umeme mwingi. Zanzibar sasa hivi tuna umeme hapa Unguja wa megawati 100 tu, na kule Pemba ni megawati 20 tu. Hatuwezi kuendelea kwa umeme mdogo kiasi hicho. Kwa hiyo ni lazima tuanze safari ya kuzalisha umeme mwingi uendane na mipango yetu ya maendeleo kama hii tunayoizungumzia. Ndio maana leo tumeona umuhimu wa kuingia makubaliano ya kuendelea kuzalisha umeme huo. Lakini vile vile kutakuwa kuna miradi mingine mingi mikubwa mikubwa. Kwa hivyo miradi ya aina hiyo ya miundombinu ya kibiashara itakuwa ni ya ubia kati ya wawekezaji na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini miradi ya aina nyingine itakuwa ni miradi ya huduma. Miradi ya huduma kama vile barabara, elimu, afya na maji. Miradi hii itatekelezwa na serikali yenyewe. Na serikali Itatafuta fedha kupitia njia mbalimbali ikiwemo bajeti yake ya kila mwaka, lakini mikopo ya masharti nafuu na vile vile kutafuta ufadhili wa nchi marafiki. Lakini aina ya tatu ya miradi ni miradi itakayotekelezwa na sekta binafsi peke yake, nayo tunayo mingi. Nimesimama hapa kuwakaribisha waendelee kuja. Zanzibar inahitaji viwanda, Zanzibar inahitaji mahoteli na mambo mengi kadha wa kadha kuhusu eneo la utalii na maeneo mengine. Kwa hivyo leo nimefurahi sana kwamba tunao ndugu zetu wa kampuni ya Intertoco Group ambao wamekuja na mradi kama mlivyosikia katika presentation yao. Wanazungumzia kuwekeza Zanzibar bilioni 6.3 dola za Kimarekani. Hizo ni fedha nyingi sana. Nachukua fursa hii vile vile kuwakaribisha wawekezaji wengine mbalimbali kama nilivyosema katika miradi kadhaa ambayo bado tunayo. Tuna eneo zuri sana, eneo la hoteli ya Bwawani linahitaji uwekezaji. Tuna eneo zuri sana la Mji Mkongwe, lazima sasa tuliendeleze kibiashara. Lakini vile vile tuna viwanja vya ndege vya hapa Unguja na Pemba ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa. Unapokuwa na mradi kama huu wa Mpigaduri, hawa watahitaji kusafirisha samaki kwa ndege, si kwa meli peke yake. Kwa maana hiyo, lazima sasa tujipange katika kuhakikisha tunawekeza vyema katika viwanja vya ndege Unguja na Pemba. Kwa bahati nzuri, tayari nimeshapokea maombi kadhaa ya wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika kuendeleza viwanja vyetu vya ndege. Kwa hivyo sina shaka yoyote kwamba tukiendelea na spidi hii, katika muda mfupi sana Zanzibar itapata miradi mikubwa sana ya kimaendeleo. Lakini niseme tu kwamba wananchi wasidhani kwamba miradi hii haiwahusu. Hapana, miradi hii inawahusu sana. Mradi mkubwa kama huu utahitaji mambo mengi sana. Wageni watakaokuja watahitaji makazi. Tuwe tayari kuchangamkia fursa za kujenga nyumba kwa ajili ya kukodisha. Watahitaji mahoteli ya kukaa, watahitaji vyakula, watahitaji mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo mradi kama hii miwili mikubwa ambayo tumeshasaini, sina shaka itabadilisha hali ya maisha ya Wazanzibari kwa kiwango kikubwa. Niombe kwa mara nyingine tena kuwashukuru kwa dhati kampuni ya Intertoco Group kwa kuonyesha njia ya utekelezaji wa sera yetu ya uchumi wa bluu. Kwa hakika leo tumeanza safari mpya, safari ya kuanza utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu. Na hivi ndio inavyotakiwa iwe kwa miradi mikubwa ambayo mradi huu kwa njia nyingi sana utasaidia hata wale wavuvi wadogo, kwa sababu sasa watakuwa na soko la uhakika. Baada ya kukamilika mradi huu watakuwa na uhakika kwamba bidhaa zao haziharibiki, kwa sababu kutakuwa na majokofu ya kuhifadhia. Kwa maana hiyo ni kwamba miradi hii italeta neema nyingi kwa wananchi wote. Ni matumaini yangu kwamba vijana watachangamkia fursa nyingi za ajira zitakazotokana na miradi hii. Kwa hivyo yale tulikuwa tunayasema sasa mwanga unaanza kuonekana. Nichukue fursa hii niwashukuru wawekezaji wetu ambao tayari wameshaonyesha nia ya kuwekeza, lakini wengi tuko katika mazungumzo, na kadri siku zitavyokuwa zinakwenda tutaendelea kuwaonyesha Wazanzibari kwamba tunawaita hapa kusaini mikataba mikubwa mikubwa ambayo itabadilisha kabisa uchumi wa Zanzibar. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.